Mtazamaji wa Manara TV, nipo kijiweni hapa, nimekuja kuzungumza na rafiki zangu hawa wadau wa soka kuhusiana na kile ambacho kimezidi kushika anga la kimichezo. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Kipenga cha Mtaa. Tuungane na mashabiki wao wakatupe uchambuzi wao. Kwanza kabisa wazungumzie zile goli 5 ambako mpaka sasa Young Africans wameliteka jiji la Dar es Salaam. Nyuma kamera ni Note 7. Habari zenu? Hapa tukae wote sasa hapa ili tupatane vizuri. Awali nilisema nimekuja kuzungumza na rafiki zangu hawa ni wadau wa soka, wanatupa kidogo, wanatupitisha katika machache kati ya mengi ambayo yamezidi kujiri kunako anga la kimichezo. Mambo vipi kaka?
Salama tu, vipi hali?
Salama, heri.
Nashukuru kwema.
Kwanza unaitwa nani?
Jina langu mimi Hasani.
Hassan. Hassan ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Africans.
Young Africans. Una furaha?
Nina furaha sana.
Young Africans mnavimba sana.
Nina furaha sana kwa ushindi tuliopata mzuri. Isha katika morali kubwa. Na tumekaa sehemu pazuri ili kutetea ubingwa wetu.
Mnavimba sana Yanga.
Yanga lazima tuvimbe kwa sababu tuna timu nzuri, tuna vijana wazuri wenye uwezo binafsi na ndio maana tumepata matokeo.
Nini kilikufurahisha siku ile?
Kikubwa kilichofurahisha kwamba kwanza timu imecheza vizuri na kikubwa sana tuna timu nzuri.
Timu nzuri
yenye vijana ambao wanautaka mpira.
Wanautaka mpira. Unadhani wewe kama shabiki ulitegemea kukutana na goli 5?
Goli 5 mimi nilikuwa nilitegemea.
Ulitegemea kabisa kwamba hapa tunaenda kufunga goli 5?
Tangu ile mechi ya Tanga, umeona mechi tuliocheza Tanga kule, asilimia 90 Yanga ilimiliki mpira.
Ndio. Lakini kama kupata matokeo mazuri.
Matokeo ya siku ile Tanga alituangusha refari tu.
Refari.
Sio kama Yanga haikuweza kupata matokeo. Leo na Yanga ilimiliki mpira kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira umekwisha dakika 90. Hiyo inaonyesha kwamba timu bora iko vizuri na vijana wanaotaka mpira. Maamuzi tu siku ile mechi ya Tanga alituangusha, hakuweza kuchezesha vizuri kwa ustadi, alikuwa na balance mchezo. Sasa mambo ya kubalance mchezo kwamba labda timu itoke suluhu au vipi, ile inakuwa inatusababishia matatizo mengi. Mtu akicheza vizuri mpe haki yake, lakini usibalance mambo ya kubalance mchezo kila wakati. Inasababisha watu wanafanya maandalizi afu wapate matokeo yanayotarajiwa.
Bwana, miongoni mwa maneno ambayo baada ya dabi kumalizika nilizungumza na mashabiki pia wakaniambia swala hili hili la marefali. Unadhani marefali wao wanatakiwa kufanya kitu gani? Wanakwama wapi?
Kikubwa marefali
wanapendelea.
Waache Waache ushabiki.
Bwana, njoo bwana. Njoo.
Marefali waache ushabiki binafsi. Marefali waache ushabiki binafsi, wachezeshe mpira kwa weledi yani. Bila kuangalia hii timu gani utawachezesha mpira, yani watoe haki. Kwenye penalty toa penalty, kwenye faulo toa faulo. Naona
kwenye sherehe, kwenye mpira wanatuharibia mpira.
Marefali
Pale mtu alikuwa anapigwa 6. Penalty ya watu, mtu kadakwa mguu, watajifanya hajaona. Marefari wanaharibu mpira wetu. Lakini Simba walikuwa wanataka kujua ukubwa wa Yanga uko wapi. Siku zote unaambiwa Yanga ni kubwa, hawaamini. Sasa sisi tunataka kuwadhihirishia ukubwa wetu uko wapi. Tulipowapiga KMC walisema wabovu hao, Prison wabovu hao, tukasema Azam wabovu hao. Sasa okay, wabovu tumewapiga 5. Tunasubiri majibu waseme wao ni wako grupu gani? Grupu la wabovu au wazuri? Hilo ndio tunasubiri sisi. Kazi tumemaliza, tunasubiri majibu kutoka kwao. Wao pia ni wabovu au wao wanajiweka kwenye grupu gani? Basi.
Na wanasema bwana Simba ni kama vile walimbebesha mzigo wa lawama Aishi Manula.
Sasa kosa la nani?
Wewe kwa upande wako unadhani ile ni mechi sahihi ya Aishi Manula kudaka?
Ndio kipa namba moja. Hapana. Wao walijua kabisa kwamba mechi ile ni ngumu na kipa namba 1 wanayemwamini ni Manula. Kwa hiyo waliangalia ukubwa wa mechi wakachagua kipa namba 1 ambaye wanamtegemea kwamba huyu ndiye atakayetusaidia kuokoa mechi hii. Sisi tuliingia tukijua tunaenda kukutana na timu mbovu. Simba kwa kocha yote, hata kama mimi ningekabidhiwa timu ya Yanga niwe kocha, Simba namfunga ninavyotaka.
Unamfunga?
Ninavyotaka.
Unavyotaka.
Yaani matundu ya kupitia na yaona yako wazi tu. Yaani wala hayahitaji maswali.
Kwa hiyo ulitegemea kuifunga Simba goli 5?
Si 5 tu. Wiki. Tulipanga wiki.
Bwana njoo basi. Mbona unaongea tena?
Wiki.
Njoo pita hapa.
Hivi 5.
Pita hapa, pita hapa.
Wewe vipi? Yaani wewe unasema goli 5 wiki ile penalty ni goli.
Eh. Wiki.
Mimi dada, sikiliza, mimi marefali tu, mimi napiga kelele kwa marefali. Marefali wachezeshe kwa haki. Au vipi? Anaostahili apate ushindi, sio anapendelea kama huyo Arajiga sijui nani Tatu Malogo, sisi hao tunawamind kwa sababu mpira wanauharibu. Sisi tunataka mtu ashinde kwa haki. Kama jana amechezesha vizuri Arajiga fresh. Tunashukuru. Lakini mechi zingine wanawapendelea sana timu pinzani.
Nani sasa hao?
Huyo Tatu Malogo sijui Arajiga, sisi tunawamind vibaya kwa sababu ya kupendelea, sio kama nini kisoka tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba amependelewa na Arajiga.
Sikilize.
Eh.
Marefari wote wa kina mama wanashindwa kujitambua.
Eh. Mm.
Baada ya kuingia kufuata sheria 17 za soka, wanaingia na mapenzi na uoga na mashaka. Mimi sina uhakika kama wanaongwa, ila wajiamini.
Mm.
Wamepewa nafasi ambao wangekuwa wanajiamini, wangekuwa wanafanya vizuri mno, lakini wanatia aibu kwa maamuzi wanayotoa marefari wa kike.
Ndio.
Yaani unaona kabisa kwamba ile ni hata mtu asiyesomea sheria.
Goli ngapi zimekataliwa? Ngoja tumsikilize.
Kule Tanga goli mbili zilikataliwa, tulimaindi sana, alafu mipenati ile ya ovyo ovyo inapigwa, mtu anapewa ngao anaondoka, ashinde mtu kihalali.
Lakini hata Simba nimesikia nalalamika bwana Diarra alimchezea faulo Kibu Denis na mwalimu hakutoa hata kadi ya njano.
Basi tunafanya 5-2 basi.
5-2.
5-2.
Nisikilize dada. Tanga tumewafunga Simba.
Eh.
Sisi mwaka huu tumeshafunga mara ngapi?
Mara mbili.
Tanga tumewafunga goli la wazi kabisa, wakajifanya waioni.
Mm.
Hawaioni, lakini goli la Tanga lilikuwa bao la bao safi kabisa. Lakini tukasema hawa watatuambia wametokea wapi? Bwana usiku wa bwana usiku wa deni hauchelewi.
Mm. Kwa Deni. Ehe.
Usiku wa deni umefika baba. 5 na bado 2 tumewasaidia.
5. Eh bwana. Kwa hiyo kwa goli zile 5 unataka kuniambia sasa hivi tukizungumzia timu bora tunazungumzia timu gani na gani?
Sasa dada, swali hilo la kuuliza.
Ah, tuambie bwana.
CAF wenyewe wameshakwambia timu bora zinazowazia tuzo Yanga haimo. Sasa wewe unauliza swali kama hilo.
Mhm.
Kama Simba ni bora kwenye timu zile zinazowania tuzo wapo.
Hawapo.
Sasa wewe ndio ulijibu. Timu bora Afrika Yanga wamo.
Mm.
Hata kushiriki ile kombe la ajabu ajabu la nondo walioshiriki lile, si walifanya tu ujanja ujanja tu ujanja ujanja tu kuandika barua kuomba kuomba wakapewa.
Mm.
Hakuwakatia aibu. Wamezindua alafu wakatoka wapi?
Mm. Lakini sasa wanasema eti Simba mvua ikinyesha kwao ndo bahati. Ilikuwaje mpaka Simba wakashindwa kupata matokeo na mvua ilinyesha?
Walidai kwamba Yanga hawezi kushinda siku ya Jumapili.
Eh.
Yanga hawezi kushinda mvua ikinyesha, lakini Mungu alisaidia. Takataka zao zote zikafagiliwa, uwanja ukabaki fresh, watu waonyeshe uwezo.
Mm.
Aliyesajili aonyeshe amesajili, na watu wameonyesha uwezo. Hakuna cha dawa, hakuna cha mganga, hakuna cha nani, kapeti uwanjani.
Na kipindi cha kwanza hicho walikuwa wanasema Gamondi aliingia na hofu.
Gamondi siku zote Yanga unaangalia kipindi cha kwanza Gamondi anasoma mchezo.
Eh.
Kipindi cha pili akirudi, Azam waulizeni, tuma salamu kwa Azam, watakwambia yule mwenye nani nyeupe yule, yule baba kocha anamwambia mshike yule.
Eh. Ndio. Mm.
Juzi huyo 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 Pacome.
Pacome huyo.
Alafu kuna Ziziki, kuna mtu anaitwa Maxi hapa. We, unatokea wapi? Alafu beki Kapombe, beki Shabalala, mama yangu, watafungwa mpaka watakimbia.
Eh?
Bwana mimi na maoni yangu.
Una maoni?
Beki Kapombe, beki Shabalala, alafu wategemea kuifunga Yanga.
Eh. Eh. Haiwezekani kwani?
Habari ya saizi?
Salama.
Wema, mimi mshabiki wa Simba tena kindaki ndaki.
Kwema kabisa. Ndio, huyo amekimbia ujue, njoo kae zamu yake hapa. Njoo kae zamu yake.
Umeelewa dadangu?
Njoo kae, njoo.
Simba bwana, tatizo ni kocha.
Mm.
Tatizo ni kocha.
Mm.
Ana mfumo klabu bingwa tumeshindwa kupenya ile kwa sababu ya kocha mifumo yake mibovu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Simba nashauri viongozi wa Simba wamtimue tu.
Wamtimue.
Waondoke tu, ana kazi yote anaifanya. Wewe mechi na Mtibwa tu siku ile hapa katuonyesha tumetoa draw 2-2.
Pengine sio eh.
Mtibwa ni timu ambayo ina pointi 2 mpaka sasa hivi. Tumetoka draw 2-2. Mechi ya juzi tena hapa na EF hapa, mshukuru Fili huyo, namchukia huyo Fili ndio kamsaidia juzi.
Mm. Kamsaidia.
Mechi ya juzi tena hapa Yanga anamweka benchi na Fili. Fili huyo huyo anamuingiza dakika za mwisho. Sasa mnamshangaa kocha mifumo mibovu.
Sio kwamba kocha anajaribu kufanya kile ambacho anakifanya, isipokuwa wachezaji wameshindwa kujituma.
Yaani pale kocha wa viungo timu kwanza wachezaji wamechoka. Kocha wa viungo mbovu na Robertinho mwenyewe hana mbinu. Nikwambia hana mbinu, klabu bingwa umeona mwenyewe dadangu.
Mm.
Hana mbinu, aondoke tu.
Na anasema yeye sasa hivi hawazi tena ile dabi, anaianza michuano ya klabu bingwa.
Klabu bingwa twende kokote Simba mimi nakwambia.
Bwana, mbona umekata tamaa mapema?
Nakwambia mimi Simba naijua bwana, toka niko mdogo mimi napenda Simba.
Kwa hiyo safari imeishia hapa.
Yaani pale Simba anatakiwa arudi Mgunda.
Arudi Mgunda.
Arudi Mgunda wampe na Julio basi.
Zungumza na benchi hapa la ufundi la Simba.
Aha. Benchi la ufundi livunjwe lote. Aje Mgunda na Julio pale basi.
Basi.
Basi. Yaani Julio sisi ndio kilio chetu na Mgunda. Atatusaidia pale Simba. Simba ile hamna mchezaji mbovu, Onana ni mzuri. Unaona bwana Fili, umeona bwana hawa kina Shemaloni, wote wachezaji wote wazuri wote. Ila tu kocha hajielewi. Yaani yule kocha ni mbishi, ni mbishi wa wabishi. Sasa matokeo yake ndio kama ile goli 5. Toka 2001 kutoka goli 5 ndio juzi tumekuja kufunga goli 5. Huoni kama ni aibu timu kubwa kama Simba?
Kama mashabiki mmeumia kiasi gani?
Tumeumia mno. Mimi mwenyewe hata jana sikula kutwa nzima.
Kutwa nzima.
Jana sikula nakwambia.
Acha bwana.
Kwa Mungu nakwambia sikula chakula. Yaani kwa namba mke wangu ungempigia simu muulize bwana baba wawili alikula kala.
Leo umekula lakini.
Leo nimekula chai asubuhi hapa. Jana nikaniumiza ningekufa jana.
Mtani wako lakini anavimba umemuona?
Anavimba timu nzuri bwana. Yule kocha nani Gamondi.
Gamondi.
Yule anataka ushauri. Afu ana maamuzi ya sabu. Umeona eh? Kocha mzuri Gamondi.
Basi mimi nikushukuru ndugu yangu.
Haya, asante sana. Ila bwana aje Mgunda pale na Julio.
Aje Mgunda.
Mgunda na Julio.
Wamekusikia.
Nani Azim? Nani Mohamed Dewji?
Mohamed Dewji.
Mohamed Dewji Mo.
Mo Dewji.
Amlete Mgunda pale bwana. Timu ile ilikuwa inatembea mara ya kwanza Mgunda. Yaani ile timu Simba Mgunda ndio ilikuwa Simba mpira biliani ile.
Bwana mtazamaji wa Manara TV, mashabiki wa Simba kilio chao kikubwa ni kutaka benchi lile la ufundi linaondoka mapema kabisa lilirejeshwe kufanya mabadiliko katika kikosi chao. Mimi naitwa Betha Mswaga, tulikuwa na mashabiki hapa kwenye kipenga cha mtaa. Nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata kwenye video yenye ubora wa hali ya juu, si mwingine ni Node 7. Kufikia hapo nikutakie siku njema.